Hujamsalimia jirani yako, mgeukie jirani yako na msalimie, mwambie nimefurahi kukuona nyumbani mwa Bwana. Asante sana. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru sana kwa ibada ya asubuhi ya leo. Nimesimama mbele ya kanisa lako nikiwa mwakilishi wako Baba. Naomba useme na kanisa lako. Roho wako Mtakatifu ambaye Baba ulisema atakuwepo pamoja nanyi, namuomba asubuhi ya leo atutembelee, ayafunue maneno yako katika mioyo yetu. Maana bila Roho Mtakatifu Baba hatuwezi kuelewa chochote. Lakini Roho Mtakatifu akiatia nuru macho yetu, ndipo tunaweza kuelewa, ndipo tunaweza kutambua tuko wakati gani. Baba, ninamwomba Roho Mtakatifu alihudumie kanisa lako, ajifunue katika mioyo yao kwamba Baba wewe unawapenda, unalipenda kanisa lako, ulitoa uhai wako kwa ajili yetu, ili sisi Baba tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Baba, ninakushukuru sana kwa mtasema na kanisa lako asubuhi ya leo na kujifunua mwenyewe katika mioyo yao kupitia maneno yako Mungu asubuhi ya leo. Nami mtumishi wako Baba, nipake mafuta Roho Mtakatifu na kuanza kusema neno lako, ili Baba likawe taa na mwanga na nuru katika mioyo ya watu wako, likalete mafunuo mapya, likalete mtazamo mpya katika ulimwengu wa roho. Uwabariki watu wako katika jina la Yesu. Amen. Na kuna kawimbo kananijia, hebu nikaimba alafu nitaendelea. Yesu unihifadhi hapa msalabani, wajia Kalvari, waponywe damuni. Msalaba, msalaba, umoni na sifa, hata nitapumzika mahali para. Msalaba, msalaba, umoni nasi. Haleluya. Hata nitapumzika mahali para. Amen. Bado ninaendelea na maneno ya Mungu niliyoanza nayo Jumapili iliyopita, zinazotabiri kurudi kwa Bwana. Naomba tusome tena kitabu cha Timotheo mlango ule wa 3 mstari wa kwanza, waraka wa pili wa Timotheo 3 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Asante sana. Sijajua mnaposoma maneno haya unaitafakari vipi? Maana Biblia ni sauti ya Mungu kwako, sio kitabu cha kawaida. Mungu anajifunua kupitia neno lake. Mungu anasema na wewe kupitia neno lake. Kwa hiyo unaposikia maneno haya, isiwe tu ni kusoma. Ndugu zangu, tofautisha. Kwenye dini tunapenda utamu wa neno, nafsi zetu zinaburudishwa, lakini si roho zetu. Maneno yetu yanasikika kwenye akili zetu, lakini hayana matunda. Lakini mtu uliokoka una kitu cha zaidi ambacho neno la Mungu si la kawaida kwako. Unakielewa kwamba hiki ni kitabu cha Mungu ambacho Mungu anasema na wewe. Maneno haya yapo kwa ajili yako wewe ambaye maisha yako si ya dunia hii. Maisha yako yapo kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo. Kanisa lipo kwa ajili ya uenezaji wa Injili. Ndio kusudi kuu la Kristo, kukuokoa na kukuacha mahali hapa, lakini wewe si mwenyeji wa nchi hii. Kwa Biblia inaposoma kwako, uitafakari tofauti, uyapime maisha yako kwamba je, hili neno linaposoma mimi niko wapi? Nirudie kidogo, baadaye nitaanza kipengele ambacho nikiacha. Niseme kwamba siku za mwisho, neno siku za mwisho, kutakuwako nyakati za hatari. Lazima uzione ni za hatari kwa namna gani. Maana yake siku za mwisho hujumuisha kipindi chote cha Ukristo. Manake maisha ya mwamini uliokoka, namna utakavyotembea na Mungu mpaka mwisho. Yesu alisema atakayevumilia hata mwisho ndiye atafanya nini? Ataokoka. Kwa hiyo kipindi hiki ni cha hatari. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Na nasema kwamba hata hivyo Paulo alitabiri kwamba kwa njia ya Roho Mtakatifu. Waraka wa Timotheo tulisoma inazungumza nyakati zitakuwaje, nyakati za mwisho, watu wenye kujipenda wenyewe, kwamba mambo yatakuwa mabaya zaidi kadri mwisho unavyokaribia. Tulisoma wiki iliyopita mambo jinsi mwisho unavyokaribia ndivyo kadri uovu wa dunia, shetani atakavyoyafunua maovu kwa dunia. Wakati miaka ya 60 walipokuwa wazee wetu wamebeba injili hii, na sisi tulipookoka Tulikuwa siku za mwisho itakuwa nyakati za hatari. Wakati ule tulikuwa hatuoni vitu vinavyoonekana leo, kulikuwa havipo. Watu walikuwa wastaarabu, pamoja na dhambi zikuwepo, lakini hazifanani na leo. Watu, kanisa lilipendana, watu waliokoka walipendana, weshikamana. Mimi sikutambua kwamba nitakuwepo mpaka wakati huu. Nilijua kwamba kanisa litakuwa limenyakuliwa, lakini namshangaa Mungu, kumbe bado. Maana nyakati za uamsho mbingu zinakuwa jirani sana na maisha ya watu. Utamu na uzuri wa mbinguni unazifunua sana katika maisha ya waamini. Kwa unaona kama Yesu anachelewa, angekuwa anakuja saa hii. Na akijua Yesu anakuja. Tulisema pendo wengi itapotea. Wakati ule tulikuwa tunapendana. Tukifanya sherehe zetu pale kanisani, tulikuwa na kitu kimoja. Nakumbuka wakati ndugu yangu Magdalena tumeandaa sherehe, kanisa limeshikamana, tuko pamoja, tunamgoja bibi harusi, vyakula vimeandaliwa, kesho ni sherehe. Bibi harusi akazuiliwa na shemeji yake asije, lakini kanisa lilishikamana, tulikula kama tuna sherehe. Watu walikuwa kitu kimoja. Mimi sikutegemea kutakuwepo manunguniko, kutakuwepo tofauti. Hapakuweko aliyekuwa nacho na aliye nacho. Kanisa lilikuwa kitu kimoja na mshikamano, na Roho Mtakatifu alikuwa katikati ya kanisa, na Mungu Roho Mtakatifu kupitia Roho Mtakatifu alilihudumia kanisa, na watu wanaokoka kwa umoja na mshikamano. Lakini kadri tunavyoishi, nimeshangaa ghafla kanisa limebadilika, sio lile tena, lingine. Lakini unajiuliza ni nini? Pendo. Jiangalieni kama kweli mnapendana. Jipime kama ndani ya kanisa pendo kweli la Kristo liko ndani ya maisha yetu. Kama humu ndani hatuna tabaka, aliye nacho na asiye nacho. Ukitaka kujua kanisa ni wakati linapotokea tatizo. Je, asiye nacho anahudumiwa kama ambaye hana? Jipimeni. Je, aliye nacho anamuona ana uwezo wa kumbeba asiye nacho? Au kila mtu ana Biblia tulizungumza, ana watu wataipenda nafsi yao.
Nani anajali cha mtu mwingine leo? Kipindi kile watu walitambua mtumishi ni nani. Kipindi hiki wachache wanaonitambua mimi ni nani. Maana ubinafsi umeziba ufunuo wa Mungu katika mioyo yao kuona kile kipawa ambacho Mungu amewapa. Lakini zamani haikuwa hivyo. Walitambua, walielewa, ubinafsi haukuwepo. Najuaje? Mshirika kipindi kile mtu aliyekuwepo akiwa na kanafasi kidogo, cha kwanza anamwazia mchungaji kabla ya familia yake. Akienda sokoni anauliza, je, hivi mchungaji wangu ninachokula mimi anakula? Kwa mimi ndiye ninayehusika na maisha ya mwili wake. Mchungaji wangu ndiye anayenihudumia roho yangu, na mimi nasimamia maisha yake ya kimwili ili asimame anihudumie. Walikuwa hivyo. Hata kama amepata nafasi ya kwenda nje, hakujifikiria yeye, alifikiria kanisa. Wengi washirika wetu walipenda kutoka nje, si kwa ajili ya manufaa yao, ni kwa ajili ya kanisa lake na mchungaji wao. Nafsi zao zilimezwa na wokovu wa Kristo. Ubinafsi haukuwepo. Ndio iliyopo tofauti ya leo. Mshirika hata angepata nafasi, kwanza ni yeye. Kanisa hilo linaombaomba, hatambui uthamani wa roho yake Yesu aliyemwokoa. Anaonekanaje kwake? Hatambui uthamani wa nyumba ya Mungu, hatambui. Lakini nyakati zile iko tofauti. Ndio maana hata sisi watumishi, Roho Mtakatifu alikuwa juu yetu, nguvu za Mungu zilikuwa zinatembea. Maana nasi maisha yetu yaliikana nafsi yangu. Hatukujiangalia sisi, maisha yetu yalikuwa kwa ajili ya kondoo, kuzilisha. Kwa nazo kondoo zilijua mchungaji. Siku za mwisho ambazo leo tunazo ni za hatari. Siku za mwisho zitajulikana na kuwa na uovu unaozidi sana ulimwenguni, mmomonyoko wa viwango vya maadili na kukengeuka kwa waamini na makanisa ya uongo ndani ya ufalme wa Mungu yataongezeka. Leo hayapo. Mmomonyoko wa maadili upo? Haupo. Nini? Daniel alisema maarifa yatakapoongezeka haya yatajifunua.
Maarifa yameongezeka, uovu umeongezeka sana, na imani potovu ni nyingi sana. Hapa ni tuko Dar es Salaam, wakati tunaanza kanisa Temeke ilikuwa ndio kanisa la kwanza la wokovu Temeke. Mimi niko Dodoma, tulikuwa na Temeke peke yake pale jiji la Dar es Salaam. Leo kweli makanisa ya wokovu yameongezeka, lakini je, imani potofu haijaongezeka? Kila kona mshirika hataki, akitengwa kidogo hataki kunyenyekea, anaenda kuanzisha huduma yake. Roho ya binafsi imejaa kanisani. Watu wameambua mifumo yao ya kuendesha kanisa. Kutaja jina la Yesu, ndugu zangu, sio kwamba basi ni hakika. Yesu alisema wengi watakuja kwa jina langu, kwamba tulifanya kazi kwa jina lako. Lakini Yesu alisemaje? Atasema siwajui. Kutaja jina la Yesu na miujiza kwa jina la Yesu si kwamba ni sahihi. Kuna vigezo vya neno la Mungu vinavyothibitisha miujiza ya Mungu ya kweli. Lakini kupoa kwa kanisa kunaongeza imani potofu ambazo leo zimezagaa. Hapa Songea kanisa lilikuwa hili tu la wokovu hapa, lakini leo ingawa TAG imeongezeka, lakini je, makanisa yalivyoongezeka sasa yako mangapi hapa? Mengi. Si yote imani sahihi. Wengine hawataki kutawaliwa, wanaonyesha imani zao. Kila mtu ana mfumo, mradi anasema ni Yesu. Lakini Yesu yupi? Ni Yesu huyu tunayemhubiri? Ndugu zangu, tunasema hivi, viwango vya maadili na kuongezeka kwa waamini na makanisa ya uongo ndani ya ufalme wa Mungu yataongezeka. Nyakati hizi zitakuwa ni ngumu za kuhurumisha, za hasa kwa watumishi wa Mungu wa kweli, za kwa nyakati za kuhuzunisha, za kuleta huzuni kwa wale watumishi wa Mungu wa kweli. Kama wako washirika walio wa kweli katika mioyo yao, wenye kushika imani ya kweli, wanavyoona maasi, wanavyoona mamonyoko wa maadili, wanavyoona upotofu wa imani, mioyo yao inaumia. Kwa kuwa wanaijua kweli, wanajua kweli. Maandiko niliwapa na narudia niliyozungumza wiki iliyopita, na kwamba nasema, lakini baraka kamili za wokovu katika Kristo na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kwa nguvu bado zitakuwepo kwa wale wanaodumu kuwa waaminifu kwa imani, kwa imani walioipokea. Sisi chanzo cha imani yetu ni Agano Jipya. Tunaona Biblia inasema waaminini manabii na mitume wa Mungu. Unakumbuka wakati na tafakari, nikakumbuka wakati tajiri Lazaro na maskini, yule tajiri alisemaje? Naomba nini? Kwamba yule tajiri akaomba Ibrahim, akamwomba Ibrahim kwamba hebu watu waende duniani maana kuna ndugu zangu. Lakini Ibrahim alimwambia nini? Hata mtu angefuka kutoka wafu hatafanya nini? Hawatamsikia. Wasipowasikia wale walioko, wakina Mwasangopole, wakina Njiku, wakina Mwangakala na watumishi wengine, hawataweza kufika hapa. Ndio maana yake, msitegemee kwamba kitu kingine kitakuja kikuzindue wewe katika ufahamu wako. Niliwaambia Jumapili iliyopita, imani hii nasema kwamba kanisa katika ukengeufu, lakini neema kuu zaidi na nguvu kwa wale wanaoishikilia kwa udhabiti wa imani ya asili waliokabidhiwa watakatifu. Imani ya asili waliokabidhiwa watakatifu. Mimi niseme hivi, niwaambia, nilipokuwa kijana mdogo, nimeanza utumishi sijaoa. Nilikuwa kijana mdogo sana, miaka 22. Nilipokuta wazazi wangu wazee, aliyekuwa jirani yangu na alikuwa baba yangu Karamsi Mwambipile, nilikuwa naenda kwake, naye alinipenda sana. Alikuwa sio rahisi kuwapa vijana madhabahu, lakini mimi alikuwa ananipa madhabahu. Alipoona Roho Mtakatifu, wazee walikuwa wanaangalia Roho Mtakatifu. Hivyo shemasi, huo mlango na mbona hautulii, hauna utulivu? Fungeni mlango. Alipoona Roho Mtakatifu alivyokuwa juu yangu, baba kanipenda moja kwa moja. Na nilikuwa nauliza, hivi baba uliokoka wakati gani? Ukiwa mzee? Akasema nilikuwa bado kijana, sijaoa. Umezeekea umumu? Ndio. Nikaenda kwa Ndabiti Kafwimu. Hivyo hivyo Mwakalambile kule Kiwira nilikwenda kuhubiri. Yule baba aliniambia njoo ufanye semina. Kajua kakiwaka kama saizi, anaenda nje, anakaa pale, anaotea jua. Amekuwa mzee. Asema mwanangu hubiri. Niko nawauliza, uliamua ukiwa muda miaka mingapi? Nikiwa bado kijana. Siri ya kusimama kwako mpaka leo ni nini? Wakaniambia, niliwaambia Jumapili iliyopita, ujae Roho Mtakatifu sana, ogopa dhambi, ogopa dhambi sana, usiwe mtu akupenda fedha, usiwe na kiburi. Haya, nilipoambiwa na wazazi wangu niliyazingatia sana. Nilisema hivi, kama Mwambipile ulikuwa kijana, Mwakalambile Ulikuwa kijana na umefika uzee huu unaotea jua. Na mimi nitafika mpaka uzee. Niliamua kufuata nyayo za wazazi wangu. Miaka 22 kijana, miaka 23 bado kijana, sijaoa. Nilianza utumishi nikiwa nao hakika wa kutembea katika nyayo za waasisi ambao niliwaamini kwa sababu walitembea na wokovu tangu ujana wao hadi uzee. Nikasema shetani ni yule yule aliyekuwepo nyakati za baba zetu, na leo sintakaa nirudi nyuma kamwe. Leo ingawa bado sijafikia wazee wangu walivyokuwa na umri mkubwa, lakini kama umri huu nilipoanza kuingia ndani ya kanisa nilikuwa nao umri nilionao mimi saizi. Niliendelea kuwa nao. Sikuasi imani yao. Nilishika imani ya asili ya misingi ya kweli ya kanisa, misingi ya kweli ya mtu gani anaweza kutembea na Mungu maisha yake yote bila kutetereka. Haidhuru dhoruba ingekuwaje, haidhuru vikwazo vingetokeaje. Si kwamba unatembea bila vikwazo, si kwamba unaishi hapo. Imani ya kweli ina mateso, imani ya kweli ina vikwazo vingi, ina vipingamizi vingi, lakini yeye alianzisha kazi njema katika maisha yako atakuwezesha. Haleluya, atakuwezesha. Si kwamba tumefika hapa hatujapita vikwazo, majaribu, tumepita mengi, lakini ukiri wa imani wa kumwamini Mungu hakuna kikwazo. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Leo unanikuta naendelea na wewe na bado napiga vita vizuri vya imani. Alafu nizungumza maandiko ni wapi? Paulo alitoa orodha ya dhambi ambazo zina mizizi katika kujipenda. Ukisoma ule mstari wa 2 mpaka wa 4, watakavyokuwa kujipenda wenyewe. Wengi mtajipenda wenyewe. Kipimo ni ibada. Kipi kina umuhimu kwako? Mambo yako na ibada. Kipi kina upimo kwako? Biashara yako na kilimo. Kipi kina kipimo kwako? Mke wako, mume wako na Mungu. Maana kila nafsi itasimama mbele la Mungu. Katika nyumba hatasimama wote wawili. Kule hakuna kuoa na kufanya nini? Na kuolewa. Ndio maana Yesu alisema watakuwa wawili wamelala, mmoja anatwaliwa, mwingine anafanya nini? Anaachwa. Wokovu wa kweli ni kujipigania. Imani hii ni ya kuishindania. Ya kuishindania. Siku za mwisho, nyakati za hatari. Weka mizizi yako ya imani katika Bwana. Usilegee, usiyumbe. Hata kama mashetani angetokea 10,000, hayawezi kushindana na mtu ambaye Yesu yuko ndani ya maisha yake. Yesu alishinda vita, alishinda kaburi.
Hakuna kiumbe, hakuna mfalme, hakuna mamlaka yatakayoweza kukutoa mikononi mwa Mungu. Yesu alisema, aliyonipa Baba hakuna awezaye kunipokonya. Kaa ndani ya Kristo, ishi ndani yake, utashinda vikwazo vya dunia, utashinda ulimwengu pamoja na tamaa zake. Wasiowapenda, tuliangalia sana wasiowapenda watu wa namna gani? Waamini lazima wajiandae kukabiliana na wimbi kubwa la watu wasiomcha Mungu. Wasiomcha Mungu. Tuliona watu watakuwa na upendo binafsi. Wababa watatelekeza familia zao, hawazipendi. Kuna wanawake wangapi wanalia wametekelezwa? Baba hajali watoto. Kuna mama ngapi wameacha ndoa zao? Mama hajali watoto. Kuna mimba ngapi zinazotolewa? Mtu hajali kiumbe, anayapenda maisha yake. Haya hatujaona? Ndugu, niwaulize, haya hayapo? Mnapoona mnawaza nini? Mnaendelea tu kukaa kienyeji. Hizo ndio dalili Yesu alisema wakati wa mwisho kabla ya kuja kwake, vitu gani vitakavyokuwepo duniani. Ndio Ufunuo anasema mwenye masikio na asikie, si ndio? Haya tumeona, sio mageni. Watu hawapendani, wanajipenda wenyewe. Wanajipenda wenyewe. Ndugu zangu, hebu nianze somo ila tatu nimalize. Naporudia yanakaa. Sehemu ya tatu nasema hivi: iwapo wazazi wa Kikristo wanataka kuokoa familia zao katika nyakati ngumu za siku za mwisho, ni lazima wazilinde dhidi ya maadili yaliyoharibika katika jamii wanamoishi. Tufanye jamani, tuzilinde nini? Jamaa zetu, familia ya watoto wako na maasi. Angalia unavyowalea watoto wako. Unawalea kwa misingi gani? Je, kipi unawapa kipaumbele familia yako? Wengine napenda watoto wenu, lakini si kuwaongoza katika ibada, kuwaleta kwenye shule ya wanafunzi wa maandiko, Sunday school. Wengi hawaoni muhimu. Hayo ni malezi ambayo kanisa limeweka kwa ajili ya watoto ili wakue na kulelewa na kujua maadili ya kimungu. Lakini wazazi hawana wanaleta tu kanisani. Kwenye shule wanafunza maandiko hawaleti. Ulimwengu huu usipompenda mtoto wako, usipojali mtoto wako, familia yako, naona sasa umeokoka, utaipeleka wapi? Utaipeleka wapi? Tumeshuhudia mmomonyoko maadili haupo.
Sasa familia yako unaileaje? Ndugu zangu, mtoto, furahia mtoto aliye na wokovu. Usifurahie mtoto kwa utajiri alionao, kwa mafanikio alionayo, lakini kama roho yake haina mafanikio, ni ya jehanamu. Una faida gani mzazi? Una faida gani? Kwa sababu sisi si wa dunia hii, na lazima watoto wetu, familia zetu zielewe kwamba wao si wa dunia hii. Hebu naomba nisomee Yohana 21 mstari wa 15 na 17.
Basi walipokwisha kula, Yesu sorry. Yes. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu."
Asante sana. Naomba soma Matendo ya Mitume 20:28 mpaka 30.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema wapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
Asante sana. Tunasema hivi, hawa wazazi wajitenge na njia za kidunia na kukataa kuachia watu waovu kuwaathiri watoto wao. Wazazi, familia, wahakikishe kwamba wanajitenga, wanawatenga watoto wao na familia mbaya zenye ushawishi, zilizojaa maovu. Ndio maana nimesimama leo kukuonya, kukuasa kama mjumbe Bwana kwamba siku hizi za hatari. Jitenge na uovu, jitenge na dunia. Pasipo kufanya hivyo, maana yake tutaangamia. Na msitaki mmoja aangamie. Lazima tujifahamu. Yesu alipomwambia Petro, je, wanipenda? Ndugu zangu, uchungaji ni mgumu. Watu wanafikiri kwamba kazi ya uchungaji, uchungaji wa kweli ni mgumu. Ndio maana hata mngetutukana hatuachi. Hata mngetusengenya hatuachi. Hatujawahi kukata tamaa. Kwa ajili unipende usinipende, sikati tamaa. Hunivunji moyo? Hapana. Unitie moyo usinitie moyo, naendelea mbele. Kwa kuwa najua vita vyangu ni nini. Uchungaji wa kulea kondoo si kitu rahisi, ni kazi ngumu, ni maisha ya Kristo ndani ya mchungaji yanayomwakilisha yeye kwa kondoo zake, ili azitunze, azilishe, azifundishe, zienende kama Kristo anavyotaka kanisa lake lienende.
Pendo lake yeye lijifunue katika maisha yako wewe kupitia mtumishi wake anayesimama mbele yako. Petro anawaambia, je, wanipenda kuliko hawa? Maisha yangu siyapendi kuliko kondoo. Hapana. Kondoo ni wa thamani sana machoni pa Bwana. Lazima nikuonye, lazima nikukaripie ili ujitenge na dunia. Shetani halitaki mema kanisa la Bwana. Yupo kuliharibu, yupo kuligawanya. Tunakataa matengano, tunakataa masengenyo ndani ya ibada, ndani ya vikundi vya kanisa. Hii ni njia ya mwovu kuligawa kanisa. Hatuwezi kumruhusu. Paulo alionya, watainuka wengine katikati yenu. Si kwamba adui adui yako ni yule aliye nyumbani mwako. Kumbe na kesho wamo maadui humu ndani. Si wote mnanisikiliza humu ndani. Si wote mnafuata ushono hapa humu ndani. Lakini Paulo anasema nalikabidhi neno la Mungu litakalolinda kondoo. Nami nalikabidhi neno la Kristo kwako. Wewe ambaye umeamua kuona ufalme wa Mungu, neno la Kristo likae ndani yako. Litakulinda, litakutunza. Hutakuwa mtu wa matengano, hutakuwa mtu wa majivuno. Utapenda kumnyenyekea, utapenda kuwa na utii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu zangu, nasema kwamba lazima wakubali mpango wa Mungu kwa ajili ya familia zao. Utasoma Efeso ile 5:21 mpaka 25, hapo utasoma nyumbani. Na kutokuishi kama watu waovu wanavyofanya. Naomba unisomee Walawi 18 mstari wa 3 na mpaka wa 5.
18:3-5. Nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mliokaa, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani nitakayowapeleka, wala msiende katika amri zao hao. Mtazifanya hukumu zangu, nanyi mtazishika amri zangu, ili mwenende katika hizo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo. Mimi ndimi Bwana.
Hayo ni maadili. Maadili ya kanisa ni hayo ambayo Mungu anasema na sisi. Anasema kwamba hakika wao na familia zao ni lazima wawe wageni na wasafiri hapa duniani. Naomba nisome Waebrania 11 mstari wa 13 na 16.
Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotaka, wangalipata nafasi ya kurejea.
Hawa, hii sura ni sura ya imani. Hawa wenzetu waliishi katika ulimwengu huu, walikaa mahali hapa unapokaa, na shetani yule yule aliyopo leo. Lakini hawa watu walijitambua, hawakushikamana na dunia kamwe. Ingawa kipindi kile kilikuwa ni kigumu cha mateso makali, cha kuuawa. Lakini pamoja na mateso yote, pamoja na hila zote za shetani, lakini walisema hatuwezi kamwe kuyatoa maisha yetu kwa dunia. Sisi ni wageni na wasafiri katika ulimwengu huu. Wanaongoza ulimwengu ujao. Waliingia hata kabla hawajauona. Imani ya kweli inamiliki hata kabla haijaingia. Imani ya kweli inaiona mbingu hata kabla haijaiona. Imani ya kweli inakana Kristo hata kama hajafika pale. Lakini udhibitisho wa kweli na ufunuo wa kweli katika maisha ya mwamini wa kweli unampa ujasiri wa kuyaendea yale yasiyoyaona. Anaona kama yamekuwepo, anaona kama yapo, anaona kama yapo. Si mgeni, anaiona mbingu, aiona faraja ya kweli ya baadaye. Haruhusu moyo wake kushikamana na dunia hii. Washirika, usikubali, usikubali kurubuniwa na dunia. Shetani ni mwongo siku zote, hana kweli moyoni mwake, yeye ni mwovu siku zote. Tusimame. Haleluya. Wakati huu nataka tujiweke wakifu kwa Bwana. Kama unasema Baba, mimi kwa kweli sitaki dunia, wala dunia sipendi katika maisha yangu. Natamani kurithi mbingu na nchi. Natamani zingatie imani ya mitume na manabii watakatifu walitangulia kwenda kwa Bwana, ambao waliishi katika dunia hii lakini hawakutenda dhambi wala hawakufuata upotovu. Walilinda imani, walilinda maisha yao mpaka kifo.